Kuna namna kifo kwa Tanzania lakini duniani kwa ujumla kinakuwa na tafsiri nyingi za maisha ya watu waliofariki walipokuwa hai. Kuna baadhi ya sifa ambazo wanazipata kipindi ambacho hawawezi kuzisikia tena. Hiki ndicho ambacho kimemsukuma Lordmusic leo kuweka wazi jambo hili. Tunamfahamu vizuri Whozu na sidhani kama wewe ni mdau wa burudani nchini Tanzania hujui kuhusu Whozu. Na hata kama basi hufuatilii sana burudani nchini Tanzania, basi utamfahamu pia Whozu kupitia mahusiano yake ya sasa ya Wema Abraham Sepetu, kwa sababu yes, she's a star and she's the Tanzanian queen, wengi wanafahamu hilo. Lakini hapa hatumzungumzii Wema Abraham Sepetu wala hatuzungumzii penzi la Wema Abraham Sepetu na Whozu, bali tunazungumzia uhalisia wa hiki ambacho kimeandikwa, ambacho kwa namna moja ama nyingine kinakuja kuleta uhalisia wa maisha, lakini pia ukweli ambao muda mwingi umefichika. Hivi umeshawahi kujiuliza baada ya kifo cha mtu wa jirani ama mtu wako wa karibu nini kilizungumzwa? Ni wachache sana baada ya kifo chao yakazungumzwa mabaya yao ama akasemwa kwa mabaya, na tuna tafsiri moja hivi kwa Watanzania ama Waswahili tunasema marehemu huwa hasemwi kwa mabaya. Lakini hii imekuwa tofauti mara baada ya Lordmusic, msanii mpya wa kizazi kipya ambaye alitamba vizuri sana na anajulikana vema kwa ubora wa uandishi. Amemwandikia ujumbe wa wazi, naweza tukasema barua ya wazi Whozu, na kumweleza kinagaubaga cha kile ambacho yeye anaamini. Anasema, aliandika kupitia Insta story yake akasema, Whozu, unaweza usijuage hili swala, ila speaking from my heart, yani nikizungumza kutoka ndani ya moyo wangu, we ni msanii unayeheshimu sana, unayethamini na kuamini kipaji changu. Naweza nisiwe msanii bora sana, ila unafanya nijione bora sana bro. Tumekuwa tukikesha studio, na sio kwamba hela ndo inanifanya nikeshe, ni vile ambavyo unanitreat mzee wangu. Uendelee kubarikiwa sana mwanangu, nipo wakati wowote ambapo utaona una tatizo lolote kwenye uandishi. Mungu aendelee kukubariki mzee wangu. Kuna vitu vingine sio mpaka umauti utukute ndio tuseme. Nashukuru mwanangu. Narejea hiyo paragrafu ya mwisho. Amesema hivi, kuna vitu vingine sio mpaka umauti utukute ndio tuseme. Na kushukuru mwanangu. Ujumbe ambao umeshiba kabisa. Hapa Lordmusic anajaribu kuweka wazi namna ambavyo amepata heshima kutoka kwa Whozu, namna ambavyo Whozu ameheshimu kazi yake, namna ambavyo Whozu anathamini kipaji cha Lordmusic, na ni moja kati ya vitu ambavyo yeye anasema si kwa sababu ana kipaji kikubwa kuliko wengine, hapana, ila ni kwa sababu Whozu ameamua kumheshimu, kumthamini na kuipa heshima kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani ya Lordmusic. Hii inatukumbusha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kusema mema ya watu wangali hai. Kuna ule msemo wa Kiswahili wanasema, mpe mtu maua ya kwake angali ana uwezo wa kuyanusa. Usisubiri mtu amefariki, pua hazifanyi kazi, hakuna chochote ambacho anaweza akakifanya kwa wakati huo, ndipo tumsifie. Lordmusic ameona si sahihi, acha mpatie sifa zake Bwana Whozu angali hai. Tusisubiri mtu afariki ndipo tumwambie uhalisia. Maoni yako ni yapi? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Kwa maoni, ushauri, lakini pia na ujumbe, tunapatikana Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.